Ni wakati wa spoti. Majira haya ya joto, akademia ya WSH Elite ilimpokea mgeni maalum Mateo, mchezaji chipukizi kwenye kipaji kutoka akademia ya WOSPAC ya Uhispania. Mwanaspoti wetu Victor Wafula alitangamana na Mateo akiwa mazoezini na wachezaji wa WSH na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Majira haya ya joto, akademia ya WSH Elite ilimpokea mgeni maalum Mateo Ruparia, mchezaji chipukizi mwenye kipaji kutoka akademia ya WOSPAC ya Uhispania. Mateo mwenye asili ya Brazil na Argentina hucheza katika ligi ya maendeleo za vijana nchini Uhispania na aliamua kutumia mapumziko yake kwa mazoezi na wachezaji chipukizi nchini Kenya.
WSH Elite helped me become closer to my dreams because they helped me train when I couldn't train, and they let me join and train with the club.
It's a great experience for my son to play with these boys, to play different soccer. They're great, great athletes.
Ni hatua muhimu inayoonyesha kuwa vipaji vya vijana wa Kenya vinatambulika na kuvutia ushirikiano kutoka mataifa ya nje.
They work a lot in providing confidence to the kids, to show them how to grow, even under a challenging scenario.
We provide that environment for them to play there so that they see it and touch it and feel it. It does not only become a dream, it becomes a dream that turns into a reality.
Aidha, majira haya ya joto yameshuhudia kurejea kwa Heri Wanjohi, mwanafunzi wa zamani wa WSH Elite ambaye anasakata soka ya kulipwa Roma, Italia. Kurejea kwake ni ushahidi wa mafanikio ya mfumo wa kukuza vipaji wa akademia hii, kisha kuvirudisha nyumbani kuwapa motisha wachezaji chipukizi.
I've been there for 2 years now, and I mean the first 3 months I was like ish ish because it was really hard to adapt to their playing style, their technique, ability. They were like better than me.
Ni mfano hai wa jinsi uwekezaji katika vijana unaweza kuzaa matunda na kuendeleza mzunguko wa motisha, mafanikio na matumaini kwa soka ya Kenya.
WSH has helped me a lot with my mentality, with my concentration. They've helped me just be focused on my goals.
Hili si suala la mchezo tu, ni dhamira. Dhamira inayounganisha mabara, kuinua vipaji vya nyumbani na kuhamasisha kizazi kipya kiamini kuwa Kenya ina uwezo wa kuwa na ushindani mkubwa katika viwango vya soka ya kimataifa. Victor Wafula, NTV, makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Last one, last one.